Siku itakuwa ni kati ya Jamus ambao watacheza na klabu ya soka ya Yanga, na hapa niko na kocha wa Jamus, lakini vile vile mkalimani wake ambaye atatutafsiria kwa kile ambacho atakizungumza mwalimu hapa. Jamus, tomorrow you are going to play against Young Africans, one among the best teams in Tanzania and East Africa. So how did you prepare to face Young Africans tomorrow? You're welcome.
كويس، بيقول إنه جاموس طلب مباراة بكرة بين فريق يانغا وفريق واحد من أقوى فرق في أفريقيا، والنسبة الجاهزية بتاعك كيف للمباراة بكرة ضد يانغا؟
أول حاجة شكرا. نقول نعم، بكرة نحن ماشيين نلعب مباراة مع يانغا، ويانغا معروف إنه team كبير على مستوى أفريقيا. وأنا التجهيزات بتاعنا ما بطال، جاهزين إنه بكرة نلعب مباراة ضد يانغا.
Thank you so much for the question. Yes, we are going to play Yanga tomorrow, and we are very much ready to face Yanga tomorrow without any doubt, and hopefully we will get a positive results from tomorrow's match.
So which one makes you maybe to believe tomorrow you to win? Are you going to win? Which one makes you to believe that tomorrow you are going to win against Yanga?
وقال على حسب تجهيز بتاعك، شنو خلاك انه ممكن تفكر أو ممكن تفوز المباراة، في أمل انت بتفوز المباراة ده؟
زي ما أنا قلت، ماشيين نلعب مع يانغا، ويانغا team كبير، وما في coach بيمشي ميدان بيقول للعيبة أنا ماشيين نخسر. نعم، أنا لاعبين مع يانغا، لكن أنا ما ممكن أقول للعيبة بتاعي أنا ماشيين نخسر مباراة وكده، لكن أنا ماشيين نلعب مباراة قدام يانغا، وبكرة هنشوف مباراة هيكون كيف إن شاء الله.
Yes, we are playing against Yanga tomorrow, and every coach, there's no one will say is going to lose. It's a competition, and it's football, and in football anything is happening in football. So we never know what is going to happen, but based on our preparation, we know that we are ready for tomorrow's match.
Nikaribishe swali kutoka kwenu wanahabari, kama mna swali kwa mwalimu hapa wa Jamus ambao kesho atacheza na Young Africans. Kuna swali? Basi kama hakuna swali, bila shaka tumemsikia kocha wa Jamus akiamini kwamba wao pia ni timu na hakuna mwalimu ambaye akaikatia tamaa timu yake. Naamini kwamba anakwenda kucheza timu bora, lakini pia wanaweza kupata matokeo siku hiyo ya kesho. Basi nashukuru sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.